Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena wamezua gumzo mitandaoni baada ya Diamond kupakia clip wakiwa wananong'onezana katika hafla moja. Diamond kupitia Instagram yake alipakia clip hiyo akiwa ananong'onezwa na Ommy Dimpoz karibu na sikio lake, huku Diamond akiachia tabasamu. Ila alichokijibu pale kwenye hiyo clip Ommy Dimpoz kilivutia hisia nyingi kutoka kwa mashabiki wa wasanii hao wawili. Mabadiliko na mageuzi makubwa katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Ommy Dimpoz ambaye alinusurika kifo baada ya kuugua kwa muda mrefu kutokana na kile ambacho walidai kulishwa sumu, alisema kwamba kuna baadhi ya watu wabaya ambao hawapendi kuona wasanii wakiwa pamoja. Msanii huyo wa Tupogo alisema kwamba baadhi ya wabaya hao wakiona clip hiyo wataanza kusema Diamond anapanga njama ya kuniwekea sumu kwa mara nyingine tena. Alimtaja Mange Kimambi ambaye anaishi Marekani na muda wote amekuwa mkosoaji mkubwa wa mitikasi ya Diamond. Basi Mange Kimambi akiamka na kuona hii atasema kwamba unataka kunipa sumu. Ommy Dimpoz aliweza kusema na kuandika kupitia comment yake kwenye ile clip ambayo ilimuonyesha Diamond akiwa ananong'onezwa na Ommy Dimpoz. Ikumbukwe kwa kipindi fulani wasanii hao ambao walikuwa marafiki walifika wakakoseana na kutupiana majibu makali usoni kiasi kwamba hawakuwa wanaonana ana kwa ana, lakini sivyo tena. Baada ya Ommy kupona, alikuja akarekebisha uhusiano wake na Diamond, na japo hawajaonekana pamoja kwa ukaribu ule wa awali, wameweza kurekebisha ubaya uliochomoza na sasa wanaitana kaka. Hii ni Bongopod.